Joto kweli limepanda kwa sababu hivi vilabu ndio vinabeba taswira ya ligi yetu. Nilikuwa naona taarifa ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia akizungumza vizuri kabisa, amewatakia kila laheri timu hizi zote ambazo zinakwenda kuanza kufanya vizuri katika michezo yao ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, akiwataka Simba na Yanga wakwenda huko wakafanya makubwa ili kuanza vyema, kwa sababu wao wamekwenda kuanza ugenini, lakini mwenzetu mmoja ambaye anatoka ataanza hapa nyumbani kwenye kombe la shirikisho ambaye namzungumzia Singida Fountain Gate, sawa, yeye atakwenda kuanza nyumbani.
Naam.
Sasa nilikuwa nimeandaa kitu kidogo kwa ajili ya kuwajuza tu mashabiki wengi wa Simba ambao wanawauliza hasa hasa Power Dynamos ni timu ya aina gani?
Sawa sawa.
Power Dynamos ni watu wa aina gani? Historia yao imekaje kaje kwenye mfumo mzima wa uchezaji.
Sawa sawa.
Kwa haraka haraka tu, mchezo utapigwa katika dimba la Levy Mwanawasa pale Ndola, Zambia, na Power Dynamos takwimu zao kwenye michezo mitano ya mwisho ya ligi nazungumza sasa hapa, tuelewane vizuri. Kwenye michezo yao ya mwisho wameweza kushinda michezo minne, kwenda sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja ambao ulinikamilishia kuwa michezo sita, kwa sababu kwenye hii michezo ambayo nimeizungumza hapa kuna mchezo mmoja ambao alicheza mara mbili. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kiporo dhidi ya Rangers, Nchanga Rangers, ambapo waliweza kupata sare mchezo wa kwanza, lakini mchezo wa pili waliweza kupata ushindi wa mabao mawili. Red Devils ambao waliwakanyaga hawa jamaa mabao matano, ndio mchezo wao wa mwisho wa ligi walicheza, walifungwa mabao 5-1 wakiwa ugenini. Hii inatoa taswira kwamba kikosi chao kilikuwa kinahitajika kuongeza watu, na watu wameongezeka ndani ya kikosi, na watu ambao wameongezeka unaona kabisa ni watu ambao wanafanya kazi ya maana. Ukiangalia hata first 11 yao kwa haraka haraka, ukiangalia golini unamuona mtu kama Tresford Mulenga ambaye yeye kwenye mechi zote 34 za mchezo kazipiga. It means kwamba ndio golikipa wao namba moja ambaye moja kwa moja unaona kwenye kikosi cha kwanza anakwenda kuanza. Ukitazama beki wakati utaona kina Aaron Kateba game zote za ligi za kwanza kacheza, kina Ben White mwanababa wamecheza humu, utamuona kina Faustin Bondila Mkongo huyu ambaye amefanya vizuri sana, kina John Soko wanafanya vizuri. Ukiangalia hata mabeki zao za pembeni ambao Panga Pangua, kina Chamanga wamekuwa wakianza, kina Rafael Makabuli wamekuwa wakicheza. Ukiangalia lile eneo ambalo Simba wamekuwa lina changamoto, eneo la midfield ambapo kwa nyakati za hivi karibuni wamekuwa wakipigiwa sana maneno na baadhi ya mashabiki wa mpira wa miguu hapa nchini. Unaona sasa kwa upande wa wapinzani wao kina Mwanza Makwaza Jeiwala yuko katika eneo hilo, kina Owen Tembo wako katika hiyo, kina Ngwenya wanafanya vizuri sana, lakini striker wao ndio wananitisha sana, ambaye Mwepu huyu jamaa ni hatari sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Amecheza michezo michache amepachika mabao mengi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye Simba wanahitajika kumtazama kwa jicho la kipekee, na mimi niseme tu Simba nafasi ya kufanya vizuri wanayo, kwa sababu Power Dynamos sio klabu ya kuitishia Simba kwenye ukomavu huu walionao.
Sawa, tusalie hapo tutakuja.